Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678 121 625 au WhatsApp namba 0752 388 329 kwa walio nje ya Tanzania. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahidi makubwa zaidi, asema anajua fedha zitatoka wapi, hataki mikopo ya manyanyaso, atoa neno mashamba Korogwe, Nchimbi msifu diplomasia ya uchumi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi, tunaleta mabasi ya umeme, asema yatalinda mji mkongwe, treni za barabarani zaja, teksi za baharini kupeleka watalii visiwani. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa watoa maagizo kukabili udumavu, habari katika ukurasa wa 7. CUF yaahidi mifumo mipya ya kodi umeme, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mama mwanawe wahukumiwa kifo kesi ya mauaji, habari katika ukurasa wa 3. Bibi atuhumiwa kuua mjukuu kisa salamu, habari katika ukurasa wa 7. Polisi wachunguza tuhuma ununuzi wa kadi za kura, habari katika ukurasa wa 7. NMB yazindua matawi maalum mikoa minne, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kitanzi kwa mama, mahakama ya mtia hatiani yeye na mwanawe wa kiume kwa mauaji ya kukusudia ya binti yake baada ya hukumu, kimya cha tawala. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahakama yapiga stop mamilioni kutoka benki, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 1.5 kiasi cha fedha ambacho watuhumiwa wanadaiwa kuchota kwa kuingilia mifumo ya kampuni ya simu ya Tanzania TTCL kupitia mtandao wa T-Pesa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mambo matatu kutumika kumwenzi Dr. Salim, habari katika ukurasa wa 2. Vita vya Mwinyi Othman kusaka kura 717,557 Unguja. Tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imetangaza kuwa jumla ya wapiga kura 717,557 ndio walioandikishwa kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika CCM kukamilisha miradi aliyoomba Msuya, Mwalimu ahidi viwanda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Dr. Samia na faraja ya kutimiza ndoto ya Msuya, asisitiza kuendelea kujenga hospitali za wilaya, vituo vya afya, asema ataanzisha ujenzi wa bandari kavu Old Korogwe. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Othman Masoud, uchaguzi huu ni wa kuikomboa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Kiwango cha udumavu kimepungua Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwinyi kuwajengea mazingira rafiki wavuvi, wachuuzi, wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mgombea wa urais CUF aiteka Pwani, ahidi mazito. Habari katika ukurasa wa 16. NMB yazindua tawi maalum la Tinde Mnadani. Habari katika ukurasa wa 8. Rais wa Madagascar aivunja serikali yake. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi Anika makubwa yaliyofanywa na Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii nalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Kikwete yaibua minong'ono, ni kuhusu upumba na mchele, wadau wadai imewashtua wakirejesha hoja ya katiba mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Mwinyi ahidi kuinua uvuvi Othman na mageuzi ya viungo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Kupoteza usikivu ni tishio, muziki na dawa kali chanzo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Waliohodhi mashamba makubwa kukiona, Samia kushughulika nao. NLD yalia na umaskini katika madini, Chauma yaahidi viwanda vipya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika bibi adaiwa kuwa mjukuu kisa kutomsalimia, habari katika ukurasa wa 3. Siku ya wazee duniani, serikali yatoa ujumbe maalum kwa jamii, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Nalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika kashfa nzito, vigogo wa haha kufunika kombe. Kushindwa kufanya mtihani wa darasa la 7 kwa muda muafaka kumezima ndoto yake kuwa daktari katika umri stahiki, akiomba jambo hilo lipatiwe ufumbuzi haraka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Habari picha inamuonesha Turufeni Nyangi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Rais Samia aja kivingine, anadi sera ya viwanda, utalii na madini, akisaka kura milioni 5 kaskazini. Habari katika ukurasa wa 3. Kama Bobi Wine angekuwa Tanzania angeshiriki uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Wagombea wa mwaga ahadi. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. IMF, uchumi wa Tanzania ni thabiti. Habari katika ukurasa wa 4. Tinde mnadani wakumbukwa. Habari katika ukurasa wa 5. Tuzo za hifadhi utalii Disemba 19. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia kufanya mageuzi makubwa yatagusa viwanda, mashamba ya chai na mkonge yaliyobinafsishwa kwa wawekezaji na kutelekezwa. Atoa maagizo kwa AG, Wizara ya Katiba na Sheria kupitia upya mikataba ya ubinafsishaji itakayobainika kukiukwa itavunjwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nchimbi afichua kioni ongezeko la uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3. NMB yapiga hodi mnada wa mifugo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa udumavu umepungua nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika UDP kujenga viwanda kila kona, yataja vipaumbele. Habari katika ukurasa wa 10. Dr. Mwinyi asisitiza mambo mazuri kwa wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika Dr. Samia na faraja ya kutimiza ndoto ya Msuya, asema ni kukamilisha mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe ambao hayati Msuya alimfuata na kumwomba utekeleze. Asisitiza wananchi wa Mwanga watanufaika na miradi mingine mikubwa zikiwemo barabara kuu zenye urefu wa zaidi ya kilomita 100 zitakazojengwa kwa kiwango cha lami. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Pwani yajidhatiti mpango wa kunusuru kaya masikini. Habari katika ukurasa wa pili. Viwango vya udumavu ukondefu vimepungua nchini, Majaliwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vyuo vikuu Tanzania Canada vyajadili changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Muhasi apokea kompyuta za kisasa kuimarisha tiba. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele.
Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, mtakwenda kuvua bahari kuu, chagueni wagombea wote wa CCM, Dr. Samia, habari katika ukurasa wa pili. Watu wafariki, mmoja anusurika ajalini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. ZEC yafuta waliopoteza sifa za kupiga kura, habari katika ukurasa wa pili. Netanyahu aiomba radhi Qatar, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika vita ndio imeanza, kile kimeo cha Fadlu bado, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. JKT Tanzania dhidi ya Azam ni leo saa 12 jioni Isamuhyo. Simba dhidi ya Namungo ni saa 2:15 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti limeandika maswali ya miezi 7, Mbeya City yaikomalia Yanga Singida kileleni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Matokeo yakiwa ni 0-0 katika mchezo uliopigwa hapo jana. Singida wao walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa. Masta wavunja mechi BDL, habari katika ukurasa wa 8. Debora kwa mama, ngumi ni sawa na kujiuza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Singida Black Stars ikiwa inaongoza na alama 6 mara baada ya kushuka dimbani mara 2, Yanga katika nafasi ya pili na alama 4, Dodoma katika nafasi ya tatu na alama 4, JKT Tanzania katika nafasi ya 4 na alama 4, Namungo katika nafasi ya 5 na alama 4. Wakati Fountain wakiburuza mkia wakiwa na alama 0 mara baada ya kucheza michezo mitatu, Pamba Jiji wana alama 2 mara baada ya kushuka dimbani mara tatu. TRA United yenyewe ipo katika nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 2. Mwanaspoti pia likiandika UEFA leo Barca dhidi ya PSG saa 4 kamili usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga yabanwa Singida kicheko. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wametoka suluhu na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine Mbeya jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba na Mungu kuumana kwa Mkapa, uchaguzi TPLB kufanyika Novemba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jado FFU atoa pongezi kwa wadau wa dansi, habari katika ukurasa wa 21. Pamba walia na majeruhi wengi, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329 kwa walio nje ya Tanzania.